Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mwana mazingira. Mazingira ndio maendeleo ya Rutamba. Hivyo Rutamba, kero ya kwanza, hakuna maji. Haya maji yalikuwa matenki yalitengenezwa muda mrefu yamechakaa, hivyo wana Marutamba wanahangaika, hawana maji. Na ninasema tena, wanasema inna kaida kana marusula, ukitoa ahadi, inna ahadi kana masula, ukitoa ahadi lazima itimilie. Na mimi nimekuja hapa kukusitizia swala la maji, ni ahadi ilishatolewa, na naomba maji yapatikane, na kwa uwezo wako naamini wewe utatusaidia kupata maji Rutamba.
Sasa mkurugenzi, njoo hapa, chukua kisemeo, niambie una mpango gani wa maji Rutamba. Katika kipindi cha miaka mitano minne uliokaa halmashauri, Rutamba wanahangaika hawana maji, mpaka serikali inafikiria kuleta mradi kutoka kule. Wewe upo mtendaji mkuu, unakwenda vijijini, kama uendi tutajua hapa, tuambie una mpango gani Rutamba kuleta maji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kwa mwaka tunakusanya kwa mapato yetu ya ndani tunakusanya bilioni 1.2.1.
Bilioni 1, kuna milioni 75 ngapi ziko kwenye bilioni 1? Mmeshindwa kuitoa milioni 75 kuileta hapa mpaka mnaomba fedha wizarani. Rutamba oye! Serikali imeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi wote kuwatuma wahandisi wa maji kupita kupima vijiji vyote maji ili wajue wapi panatoa maji kiasi gani. Fedha zote chini ya milioni 100, halmashauri yenyewe kama ya Lindi inayokusanya bilioni 100 na milioni 100 kwa mwaka, ambazo pia ni kidogo. Najua halmashauri ina uwezo wa kukusanya zaidi kwa sababu ina maeneo makubwa na uwekezaji mkubwa, wala haitakiwi kukusanya bilioni 1 100. Milioni 75 ni kitu kidogo sana kwenu, wala muhitaji kuomba wizarani. Niambieni kama mmetimiza wajibu wenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa pamoja na changamoto ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulingana na maeneo tulionayo, tunayo maeneo mbalimbali ambayo pia yana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kwa chanzo chetu cha
Mkuu wa wilaya, nahitaji taarifa za utendaji wa mkurugenzi kwenye halmashauri. Kwa hiyo mhandisi wa maji, mimi napita hapa sasa hivi, wewe rudi kachukue vifaa vyako uje hapa na timu yote wizara ya maji, timu yote idara yako ya maji, mje mwanze kupima maeneo utakayopata maji. Hata kama nataka kutoka pale bwawani, mfanye makadirio. Kama makadirio hayo yatazidi zaidi ya milioni 250, ndio muombe kutoka serikalini. Hizi milioni 70 70 hizi zitatokana na halmashauri yenu humo humo ndani, ili nipate taarifa kabla sijatoka Ruangwa kurudi Dar es Salaam.